Habari za Zimbabwe.
Sa
Hivi airport inaitwaje Zimbabwe?
ko
Eh?
di
Airport inaitwaje?
Ya Zimbabwe.
Ukishuka pale tap.
hata zani inakuwaje ndugu yangu?
Hujajibu swali la mchomvu.
Mimi naongea na wewe kwanza. Inakuwaje?
Hawi kitu bro, tumefurahi kuona uko fresh yani.
Rudia swali mdogo wangu.
Mimi kiasi fulani kama nime
Yes.
Umegain.
Airport ya Zimbabwe inaitwaje?
I say, Roma.
ngoja ni dakika 0 na Google.
Kachukua simu na Google.
Na Google. Endelea msala pili na Google. Narudi like serious na Google.
Umeingia saa ngapi kutoka Zimbabwe?
Jana night nimeona washikaji
Kwa jana
Na ilikuwa jana ile kina umeona kina Stamina, kina
wanampokea nini?
Begi kubwa nini?
nani, begi.
Tulikuwa na wife wako hapa wiki iliyopita bana.
sijatokea Zimbabwe straight.
Ulikuwa unatokea wapi?
Hujatokea Zimbabwe kumbe?
Alafu kaa kwenye mic sasa Roma vizuri.
Nairobi, Zimbabwe alafu Nairobi, Nairobi ndo.
Kikaa kwenye mic atavunja.
Ana Google.
Weka mic sambamba na mdomo. Anyway, achana masuala ya Zimbabwe, tuongelee ngoma na ujio wako mpya baada ya yote ambayo yalikutokea. Anyway, acha nianze na swali la kwanza ambalo litatengeneza mood. Povu lilimtoka sana ndugu yetu Moni wa Central Zone, akaonekana kama kupanic, sijui kuhusiana na nini. Akasema kuna siku atanena neno. Sasa sisi tumebaki kwenye question mark, like kitu gani?
Au no, nimekuelewa.
Nirudie swali.
Sasa si sahihi kuongea Chamoni. Sio kama kina msuti yeye naye anaweza kana majibu yote.
Mbona sasa swali la pili unaruka ujue. Twende swali la tatu au?
Hamna. Yaani naona kama inamsuti sana Moni. Niliona kile ambacho amekiandika au lakini ukaona baada ya nusu saa dakika 45 akafuta. Mizi mwenyewe aliona kabisa amefanya kitu ambacho sio sahihi. Na mimi mtu akisha solve linakuwa linaisha, unaona kama
Issue ni kwamba
Inawezekana labda ni kitu sahihi, labda unajua kuna moment unakuwa kama uko na pressure fulani unataka kukisema kitu lakini labda umekatazwa kukisema. Labda kuna ukweli ambao unafichwa kuhusiana na utekwaji wenu.
no
hiyo ndo point. Kuna kitu, kuna namna. Ndio maana nasema kuna siku mimi sitaweza kuvumilia, kama kuniua waniue tu, sauti yangu itabaki, lakini kuna siku nitasema something about this.
no, yani tunachosisitiza ni kwamba nature ya tatizo, nature ya tukio yenyewe, the way ilivyokuwepo. Kuna njia nyingi ambazo unaweza ukachagua. Lakini njia kubwa ambayo niliona mimi ni sahihi na hata ndugu zangu na washauri kwamba let's move on, maisha yaendelee.
Mimi kuna
Yaani ndio upande ambao nadhani ndio upande utakuwa sahihi kwa sababu Moni still ni msanii ambaye inabidi aendelee kui maintain career yake ya muziki, afike mbali zaidi. Kwa hiyo kuna vingine naona kausha, lakini swala la kusema kifua kina mengi ni obvious. Hata mimi kifua changu kina vitu vingi sana. Kifua cha Moni, cha Laden, yani wana vitu vingi vikubwa. Lakini sasa ni side tu ya kuchagua.
vifua vyao vidogo vidogo sio kama vyako.
Maisha yaendelee.
Mami tulia, kifua chako kina bra.
Subiri kwanza Adam, subiri, mimi kuna kitu
Sikia Roma.
Mami usichanganye kifua na manyonyo.
nataka nimuulize hapo hapo. Aya, mimi nataka nikuulize hapo ambapo unasema inafika pahali to move on, tuache. Ile siku ambapo tukio limetokea tulivyokuwa tunaongea hapa, mimi nikasema kwamba hakuna kitu kibaya kama unakuwa una siri ya mtu alafu haujaitoa, yule mtu anakuwa anakutazama mara tatu tatu, chochote kinaweza katokea hapo katikati, kwa sababu anajua yule ana kitu changu, so siku yoyote anaweza akakibasi ikawa ni issue zingine.
Ndio.
Sasa unawezaje kukaa na hivyo vitu ambavyo vimetokea hapo katikati, alafu ambaye amesababisha huo mchongo awe anawatazama tu like
Sasa mami unashindwa kuelewa kitu kimoja. Labda niwaeleweshe. Unajua ukisema si unakaa na siri unataka umwambie nani? Niende Tandale pale nikafanye niite washikaji wote wa Tandale niwatangazie, ama kuna mwana yuko Babati kule ndani ndani Bin Laden amhadisie, yani inamsaidia nini?
Media.
Kwa mfano media sana sana nitakupa habari utauza kutokana na ile habari. Lakini labda mimi na mtoto wangu pengine akikua nitakuja nitamwambia, ama pengine unaweza ukaweka mipaka. Mama yangu, mama mzazi, fahamu kitu hiki na hiki kimetokea, baba fahamu kitu hiki kimetokea, mtoto fahamu kitu hiki kimetokea, inatosha. Unaleta huko. Lakini sasa kuja dazeni usimame tena Kariakoo pale, wasikilizeni wanangu, kilichotokea ni hiki na hiki na hiki.
Ni kwa sababu gani? Subiri, subiri kwanza Roma.
Sidhani kama ni sahihi.
Usahihi unakuja kwa sababu wakati wewe umetekwa, ulikuwa uko
Ndio.
Watu walipaza sauti.
ndani, ulikuwa haujui chochote ambacho kinaendelea huko ndani.
Exactly.
Wakati sisi tulikuwa Dodoma kwenye XXL tour, watu wameshika mabango wameandika kabisa free Roma, free nini.
Huko nje.
Unajua kwamba ni kitu kikubwa sana, unajua zile. Wakati tuko njiani tunarudi ndo tulipata taarifa kwamba Roma amepatikana, right? Kama sijakosea.
Yeah, true.
Huku shangwe zilizopigwa kwenye ile tour basi, you just don't know man.
Amazing. Amazing.
Watu wote walikuwa kwenye upande wako.
Niliona.
Kwa hiyo the way ambavyo unaongea, you take it so easy, wakati wa Tanzania wote walisimama na walikuwa upande wako. It's not that easy.
Sawa. Ukitafsiri kwamba anaongelea easy, Utakuwa unanitengenezea njia mbaya mimi na watu wangu.
Majibu yako unayotupa yanafanya tuone kama ni easy.
Majibu sio easy.
Alafu yanakuwa kama selfish kwamba me and my family.
Kwamba next time akitokea Adamu Mchomvu ametekwa tuone kawaida tu, baada ya siku 3 atapatikana.
Okay, let me tell you. Sidhani kama kuna kitu sahihi ambacho unaweza ukaambia watu na wakaridhika kutokana na nature ya tukio lenyewe. Nifanyeje? Asanteni mliopaza sauti zenu. Maisha yaendelee. Niko poa, niko strong, niombeeni tuendelee. Kwa sababu watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi naambiwa kila siku nina deni. Nina deni kwa sababu watu walipaza sauti free Roma, free Roma. Lakini mimi sometimes naambia watu no, mimi sina deni. Mimi ndo niliwakopesha washikaji wamenilipa. Ndani ya miaka 10 Roma anafanya nyimbo fulani za kiharakati. Naongea pengine pasipo kulipwa chochote. Mimi 2007 nimeachia ngoma yangu ya kwanza ya Tanzania na Mathematics na Mr President na Viva Roma na nini. Vyote nawaimbia watu changamoto na kero za wananchi. Leo limenikuta la kutokea wananchi basi wameungana kutoka ngoma zangu, wamepaza sauti zao. Ukiniambia mimi nina deni ni kwamba wao ndo wamenilipa, sababu mimi ni kama niliwakopesha, nishapigia kazi zao ndani ya miaka 10. Kuna swali? Mbona kimya wote?
Of course, swali hapana, hujanijibu swali.
Nimejitahidi kujibu au? Na tuendelee.
Mimi sijaridhika na swali na jibu ambalo umenipatia.
Mimi mwenyewe sijaridhika.
Kwa sababu gani? Moja, unazungumzia harakati hizo, lakini kumbuka wewe sio mtu wa kwanza ambaye umekumbwa na tukio la utekwaji.
Ndio.
Hofu ambayo ilitengenezwa
Nadhani wa kwanza kwa
Wasanii.
kwa wasanii, okay, walikuwepo pia kina Moni na Bin Laden.
career ya field ya muziki.
Point yangu ni kwamba hofu ambayo uliitengeneza imewatishia watu wengi sana. Tungependa kujua ni hizo ngoma zako ndo zilikusababisha uende utekwe ama ni aje?
Ngoja kwanza. Hofu ambayo ameitengeneza.
Aliitengeneza kipindi alitekwa. Unajua zile alipotekwa hofu ilikuwepo kwa watu wengi.
Yeye hakutengeneza hofu, ilikuja natural kutokana na utekwaji wake yani.
Yeah.
Kiasi kwamba umewapa woga hata baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki wa harakati maybe wahisi.
Si ndio maana Mazoea remix haijafanyika? Ndio, ilikuwa ni moja kati ya reason.
Na
Yeah, for real.
labda watu wafuatilie, lakini baada ya press conference tulifanya hata 360 nikawaelezea ni mlolongo wa vitu vingi. Ya, si kitu kimoja. Au si tumepotea siku tatu. Ndani ya siku tatu yale mahojiano yalikuwa yanafanyika ni vitu vingi sana unakuwa unaulizwa. Kwa hiyo sio kitu kimoja. Ni zaidi ya muziki, ni zaidi ya vitu vingine.
Ni zaidi ya mziki kumbe.
Ni zaidi ya vitu vingine.
Kumbe ni personal.
Naona tukati tu.
Siku
Mimi nadhani Zimbabwe imeelezea kila kitu. Kuna mstari unasema Kaisari mwachie Kaisari. Yaani pale ndo tumefunga.
Bin Laden huyu hapa, moja kati ya watekwaji wa siku ile.
Oh, huyu ndo Bin Laden.
Ndio mchizi, bwa mdogo kabisa.
Ni aje se? Shwari.
Shwari shwari bwana, kwaje?
Karibu kwenye XXL.
Asante sana.
Nafurahi kukutana na wewe.
Asante.
Hebu niambie swali gumu ambalo uliulizwa na watekwaji siku ile ilikuwa swali gani?
Boss.
Usiseme kumbukumbu utakuwa unakumbuka.
Haya basi, haya swali rahisi yani.
Swala rahisi ambalo niliulizwa. Yaani niliulizwa kwamba Junior Makame yupo.
J Mada.
J Mada huyo.
Ya Jemada ya Junior Makame yupo. Nikamwambia yupo, kaenda nyumbani kwake Kenyama.
Sasa hiyo pa mmeshatekwa au ni pale nyumbani wakati mnachukuliwa studio?
Yaani hapo napozungumzia hapo ndio siku ambayo tumetekwa yani.
Yani sehemu husika kule nyumbani au mnachukuliwa?
Tunachukuliwa yani hapo.
Adamu amekuuliza kule ulikuwa unauliza swali gani kule kwenye ule mjengo mlokuwepo, si pale studio.
Kule yuko swali gani kule? Sidhani kama kuna maswali. Kuna maswali mengi sana ambayo nasema ndo nianze kuyazungumzia hapa sasa hivi.
Tutafika.
Tupe moja.
Hatutomaliza hata kama ikaa mpaka, yani hata kama tukikaa mpaka jioni hatutomaliza. Maswali mengi sana.
Tupe moja basi.
Hatuna haja kukaa mpaka jioni. Tupe tu swali gumu ambalo uliulizwa kwa da sasa hapa mimi nitajibu nini mimi hapa?
Jina lako nani?
Ukajua hujui utajibu nini?
Nikawajibu mimi Toto Bin Laden. Ya ndo yani
Haya, udhumuni la wao kukuchukua wewe ulijua nini?
kwa kweli mimi sijui. Yani sijui chochote, sijui lolote. Ya kwa sababu nilikuwa yani sijui kinachoendelea, what the hell is going on, sijui.
Okay.
Hiyo
Yani mimi tu nimechukuliwa, mwisho wa siku nimejikuta katikati kule, vipigo vingi sana, chapo cha hatari. Mwisho wa siku
Unapigwa kwa nini? Wakati wanakupiga wanakuambia nini? Kosa lako ni?
unajua haya mambo yani the way jinsi yanavyokujaga, au sio? Aje kwamba yani mtu kapanga, mtu kapanga, labda mimi nimepanga bana niulize maswali fulani, yani siwezi hata kuelezea kwa sababu nachanganyikiwa kabisa, kwani kutokana na mambo ambayo juzi yalitokea.
kweli mwa Adamu usimlize.
Yani kwa kweli sijui, au nataka nilie sasa hivi, yani naweza kulia kama sio mimi.
Na yeye anaweza ukalia. Mimi nilikuwa
Tulia tu, sio nataka majibu.
nitaka nikuulize hiyo alama ya mdomoni pia imetokea kule au ilikuwepo before?
No, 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 no. Hii tangia niko mdogo. Yeah.
Sawa.
Ingekuwa hatari sana.
Though ni producer mzuri jamaa, anajitahidi kufanya kazi yake and all that stuff.
Sana, sana, sana.
Anyway, Roma is back, nini nini. Huyu hapa Monica kashachia ngoma yake Bin Laden ndo huyu. Roma kaya alikuwa Zimbabwe, is back right now. Track ndo hiyo ameshaitoa, shemeji ndo anapiga media tour na vitu kama vile.
And
Life goes on au vipi bana?
Sasa hayo ndo maneno haya.
Na mimi sinapiga rangi.
Na congratulations, video yako iko namba 1 on trending YouTube na mpaka sasa hivi
Mimi napiga rangi.
Yeah, asante.
imeshafikisha views karibu 700,000 huko. Nafikiri ndo kwa mara ya kwanza ime happen.
Yaani kwa mara ya kwanza ni rekodi. Watafiti wafuatiliaji wa mambo wamesema kwenye kiwanda cha muziki wa hip hop Bongo pengine
Hujazoea mic Roma eti?
haijawahi kutokea. Sawa, haijawahi kutokea. Siku ya kwanza tulivyo release ilipata viewers wengi sana.
Yeah.
Na ina siku 4 sio 5 iko number 1 on trend mpaka leo.
Trending.
Alafu nikisema labda kuna mtu anakuja kunitoa pale ni ngumu kwa sababu namba 2 ile interview mlomfanyia Mama Ivani.
No.
Kwa hata akinitoa yeye mama na mama anakaa kwenye namba
Yeah, tunatoa.
Shemeji yupo.
hii, namba inayofuata yuko Ebitoke ambaye yani noma.
Wewe ngoja, ungependa jiwe la mwezi.
YouTube yetu.
Twende mkoa gani?
Ngoja before kabla ya kwenda kwenye jiwe la mwezi tumwambie mkoa gani?
Yeah, chaguo.
Unafikiri video yako ina trend kwa sababu gani?
Kwa hiyo.
Na ile interview tulomfanyia mke wako, wewe unafikiri ni sababu zipi zinafanya trend?
Roma tu ana nguvu ya watu.
Si kweli, kwa sababu wewe mwenyewe unasema umewahi kutoa video lakini hazijawahi kutrend kwa style hiyo. Hii ndio video yako ya kwanza ile trend.
Aina ya muziki ambao unakuwa unaufanya. Mapokeo ya Viva Roma ni tofauti na wimbo wa Kaa Tayari. Mapokeo ya Mathematics ni tofauti ya Usimsahau Mchizi. Kuna content nikiziweka kwenye nyimbo naonaga tu. Ukiangalia hata Viva Roma ilivyotoka ni siku moja tulitambulisha hapa saa 8 verse 1 ikafungiwa kama unakumbuka. Kufika saa 9 ilikuwa ni habari nyingine. Tena Viva ndio ilikuwa kubwa kuliko hata hii hapa. So nadhani ni maudhui ambayo yanakuwepo kwenye aina fulani ya muziki ndio anafanya watu wengi sasa waisogelee. Vinginevyo ni ufundi tu, video nzuri, nyimbo nzuri,
Are you okay? Mbona mikono inatetemeka Roma?
Yeah, serious.
pombe kali labda au
Eh?
No, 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 no. You're shaking, man.
Like something
Unatetemeka
hamna
is not
fulani.
bwana, mimi niko
okay.
Alafu alikuwa yuko busy na simu, kuna message yote umepata?
poa bwana. Sasa wana wananipa
Labda.
Ole wako useme.
wanatoa pongezi mwanangu fresh, tunakusikiliza.
Una wale wajomba mnawasiliana kivyovyote labda.
Haya, alafu
Oya umeamkaje?
Wajomba.
Vizuri mteka. Ama
ole wenu muongee.
No, hamna. Yaani sio tu kusema ole wenu muongee. Unajua ni mimi kikubwa ninachoangalia ni career ya muziki wangu. Mimi nataka niendelee kufanya muziki. Au kuna mazingira ambayo nikiongea ama Amoni akiongea au vitu vingine vikiongea, pengine Dazen ndo hata nialika tena. Pengine nikitoa ngoma yangu mimi ndo utaipiga tena.
Kwa
Kila mtu
kwa nini?
nini? Kwa nini sasa?
nisikilize basi. Kila mtu atakuwa anamuogopa Roma, kila mtu atakuwa anamwanya Roma. Ndio maana hata ukisikia Zimbabwe nimeimba kipindi cha tatizo, mimi kuna wadau wangapi tunacheki, akwambia Roma da naisha tatizo lako. Mimi hata kuibuka hapo kuja kuona najishtukia. Kwa hiyo kuna muda unaona da kuna michongo mingi tunaweza tukaikosa. Si kwa sababu gani? Kwa sababu watu wenyewe wataamua kuweka distance na yani mtu atakaa mbali na wewe, umeelewa vizuri?
Sasa hapo ndo umetuacha na question mark ya kutosha, nzito, yani hatuwezi kuibeba.
Wewe una yako.
Akizungumza yani utaogopa, yani unaweza hata usimuite kwenye interview, unajua.
No, yani kuna
Au tusimuite hata kwenye shows.
Sasa kitu gani hicho? Yani utamuogopa.
Sababu unaona show nzima watu watatekwa.
she?
Show nzima.
Ulifanya nini mzee?
Hey.
No, yani sio hata nikwambieje mwanangu. Kwa sababu tutambulishe tu.
Aya, mimi nataka nikuulize lines ambazo ziko katika ngoma yako. Kuna mstari unasema kwamba Simba akichukua ubingwa sijui nani atapona. Means kwamba nani akichukua ubingwa nani mwingine atapona.
Mimi nishaelewa hapo.
Ile maana ambayo watu wako nayo kitaani kwamba Chadema wakichukua nchi CCM atapona, ndio hiyo maana ambayo wewe umeimaanisha.
Unapoachia muziki kila mtu ana passive yake anavyoviona yeye mwenyewe. Kwa hiyo wimbo wa Zimbabwe nimeona pia umekuja na tafsiri nyingi sana. Lakini ukimwangalia Stamina leo amevaa jezi gani?
Ya Yanga.
Roma
Ya Simba.
Red Simba.
limeisha, leo usitumie nguvu nyingi.
Na mstari ambao unasema kutekana tekana, huu ni uhuni wa kishamba, weka bunduki chini tubishane, lakini respect kwa yule ambaye alitabiri kwamba nitarudi Jumapili, kitu kama hicho kwamba nitaonekana Jumapili, injili imetimia. Ulimaanisha nini? Ndio ile tafsiri ambayo kitaani wako nayo ama una maana yako nyingine?
Asante mdogo wangu.
Wife aliungana mami ameiva. Wife hakuwa hivyo zamani. Wife aliungana na wasanii wengi kama unakumbuka kipindi cha tatizo. Na katika jitihada za kututafuta walifanikiwa kwenda kwa mkuu wa mkoa na wakaomba msaada. Na mkuu akawapokea vizuri, akawasaidia katika kiwango kikubwa mpaka sisi tukaja tukawa sawa. Nilihadithiwa kwa sababu mimi sikuwepo. Lakini kibinadamu kutokana na kile kilichofanyika, later on kama familia wife inabidi urudi tutoe shukrani, na tukalifanya hivyo. Kaenda kutoa pongezi kwamba tulifanya hiki na hiki na tukaja kuwa mkoa tunakushukuru, na sasa hivi maisha yanaendelea na kila kitu kikawa sawa.
Stamina John.
Okay, before hatujaenda kumuuliza maswali Stamina hapa. Hii narudi kwako. Anasema Godlove Jackson kwenye Twitter sasa anasema kama unachukulia poa fulani hivi hiyo issue. Jerison Kiria anasema vipi ripoti ya upelelezi Akiiteka mtekaji, ulimaanisha nini? Alafu official Steven anasema sidhani kama asante kwa kupaza sauti inatosha Roma Mkatoliki. Kuna something else unatakiwa tujue what is going on. Umeona? Hassan Asno Blood anasema we Roma usituzungue, mbona unajibu hizi hivyo? Fikiria ni jinsi gani watu tulikuwa na huzuni. Amenimention mimi pamoja na mami na Clouds Media Live on Twitter. Official Steven anarudia tena, ulipata views nyingi sababu tulitegemea kupata majibu ya kwa nini ulitekwa. Yani kwenye hii interview sasa, kwa sababu wakati naintroduciwa ngoma tuliambiwa majibu yote utakuja nayo wewe. So ningependa Mheshimiwa Roma utupatie majibu hayo.
Naam. Karibu sana.
Tantoa leo.
Hii ndo kubwa kuliko mdogo wangu, jitahidi.
Sawa, wimbo una nanili una maswali mengi sana kutokana na kile kilichoelezewa, lakini nikupe tu nature na idea kwamba nitaka nifanye nini. Nitaka niweke story ya maisha yangu ya kile kilichotokea, niweke kupitia muziki, kwa sababu mimi kama msanii sina jukwaa lolote la kuongea sehemu yote zaidi ya kupitia muziki. Hicho ndo ambacho niliweza kukifanya. Sasa wanasema
Kwenye mitandao pia unaweza kuexpress your feeling.
no, muziki una nguvu kubwa kuliko hata mtandao wako, kwa sababu muziki ulitangulia kabla mtandao.
Okay.
Kwa maana hiyo basi nikaamua kuweka story ya maisha yangu kwamba ule wimbo ni based on true story. Sasa unapoachia wimbo, perception zinakuwa nyingi na hauwezi kukidhi mahitaji ya kila mmoja anayeuliza. Finally unakuja kusema kwamba kitabu ambacho hujakielewa basi ujue hujatungiwa wewe.
Stamina.
Kwa kifupi Roma, ngoja niseme hili sio swali, hili nasema.
Roma mwanao.
Ehe.
Kwa kifupi Roma, ulichokuja kukifanya leo hakina tofauti na kile alichokifanya wife wako. Yani ni the same thing, yani tofauti ya story,
La hasha.
Yaani unamfanisha Roma na mke wake?
yani kwa point ambazo walikuwa wameziongea, yani ni the same, yani hauna kingine kipi
Same. Same script.
Wameanza kufanana.
ambacho umekuja.
Kipya kipo. Wewe unajua lengo la kuja leo?
Inaitwa same script.
Ehe, twende.
Lengo la kuja leo ndio maana nimekuja na stamina. Yaani leo hatukuja kwa ajili ya Zimbabwe. Zimbabwe imeshatoka na tumeongea kile tulichokiongea, mchongo umeshaisha.
Na ni kwa nini ngoma umeita Zimbabwe?
Ngoma nimeita swali zuri sana, nashangaa ndio litakiwa ile la kwanza.
Ah, linakuja mwisho kama hivyo tunakuja.
Unajua kwa nini ngoma nimeita Zimbabwe? Kwa sababu au
Vi?
Zi. Adamu.
tumeita Zimbabwe kwa sababu nimeona
Kuna jina lolote alipo?
Up.
nimekula popcorn mwanangu, nimeona popcorn kweli tena.
Okay.
Sawa. Au nimeona tafsiri nyingi sana. Tafsiri ya Zimbabwe ni kwamba baada ya tatizo kutokea si tu Tanzania. Yaani niliona kimenuka kote. Ukienda huko Rwanda, Burundi, story zipo. Ukienda paka Kongo, huko Kenya, Uganda, story zipo. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba Roma ni mkubwa. Lakini mistari ya Roma, nyimbo za Roma, Roma anaweza kumuongelea mbunge fulani labda yuko tu pale Mbeya ama yuko pale Tanga, you see. Kwa hiyo nikajiona mimi ni mkubwa zaidi. Kama mimi ni mkubwa sitaki tu kuishia kuongelea Tanzania, lazima nivuke niende kuiongelea Afrika kwa sababu si Tanzania tu ina changamoto. Sasa Zimbabwe imekuja kuwakilisha Afrika kwa sababu Zimbabwe ni kama mama ya Afrika. Ndio maana yule Mugabe yuko pale vile. Lakini wenzake kina Mandela wote wapo, kina Nyerere wote wapo. Kwa kusema anakwenda Zimbabwe, tafsiri yake ni kwamba Roma anakwenda Afrika.
Unahisi Mugabe?
Let it go,